Jina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Or Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Somebody say amen. Very good. Point number 1. Nataka kuongelea hii mambo ya Waluhya. Niliwaambiaga hii Kenya hakuna kabila iko na shida kama Waluhya. My friend, Natembeya alikuwa regional commander, commissioner. Moses Masika Wetangula ule prefect ya wabunge. Huyo prefect ya wabunge alipigwa na bibi. Lakini nashangaa kama mwenye alipigwa na bibi jana amekimbiza mwenye Waluhya wanasema ati ni kingpin kwa matanga. My friend, Mluhya akiona nyama anaweza kuua. Kama mtu mwenye alipigwa na bibi anaweza piga mwenzake akiona nyama, then Mluhya anaweza kuua akiona nyama. Mimi siku expect kama Natembeya anaweza kimbizwa na ule mwenye alipigwa na bibi. Mimi nilikuwa najua kingpin ya Waluhya ni Natembeya. Nilishangaa sana kuona Natembeya kama mdomo yake inatoa mate. Point number 2. Nimeona jamaa hapa anasema ati hao wanapigania Kenya, wamejitolea kupigania Kenya. My friend, kuna mtu ambaye amepigania hii Kenya anaitwa Raila Amolo Odinga. Amepigania hii Kenya more than 52 years. Hata vita yenye amepigania wa Kenya imepita vita yenye Wanaisrael walipigania Israel. Wanaisrael walipigana tu 40 years. Raila amepigania Kenya 52 years. Na Raila anafaa kuwa kwa New Testament na Old Testament. Lakini hiyo Biblia ni corruption. Hakuna venye Raila anaweza kosa kwa Biblia, alafu Wanaisrael wenye hata hakuna kitu walifanya ya maana hadi sasa kwa Biblia. Point number 3. Nimesikia mambo ya maandamano. Sisi kama business community tunasema hivi. Sisi mtu mwenye ameenda maandamano bila maneno ya Raila Amolo Odinga, tunajua huyo mtu hataki Wajaluo Kenya. Kwa sababu maandamano ni yetu sisi kama Wajaluo. Kwa hivyo sisi kama business community, nimesikia watu wanaenda kupata haki yao, ati wenye waliuliwa, watu wenye walikuwa abducted. Mimi nasema hivi, kama watu wanaenda kupata haki yao, basi Wajaluo hiyo siku tukue mbele na tupeleke bibi ya nani? Anaitwa nani ule mwenye alikatwa mkono? Msando. Tupeleke Msando apate haki yake. Tupeleke Mama Pendo apate haki yake. Tupate Jacob Juma apate haki yake. Tupeleke wale Wajaluo wenye walikuwa wanapigwa bunduki Kisumu, alafu nani? Mutahi Kagwe Kitumu aenda angalie, anasema hao ukimwi nimeua. Hao pia wapate haki yao, ndio Wakikuyu wapate haki yao. Si hadi Wakikuyu wakiuliwa watano, Wajaluo wauliwa 100, Wakikuyu wapate haki yao. Mimi nilisema kama kuna dawa yoyote Ruto anaweza piga Mount Kenya ili Mkikuyu mwenye ni tajiri kabisa kuja auze dawa ya mende, sumu ya panya, karanda. Fanya hivyo. Hii Kenya tulisema saa hii mnaona bado ni rahisi. Wacha ile siku yenye mtaona Raila amebeba Biblia hivi akiswear in huko AU. My friend, tutapigia Ruto kura block na tulinde hiyo kura na mawe. Asanteni.
Kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Mimi nataka kusema hivi, ukisikia mtu ambaye anajiita mwalimu hajajiriwa na bado anafuata Musalia Mudavadi, my friend, kama ako na tatizo mahali kwa kufikiria. Hii Kenya ama Western Region leo hii, ingia kwa mtandao yoyote, iwe ni X, enda TikTok, enda Facebook, enda YouTube, enda Instagram, utapata kwamba ule mtu ambao watu wote wameungana nyuma yake ni Mheshimiwa George Natembeya. Kwa sababu gani? Unapata mtu anasema na Natembeya kwa nyuma, yeye mwenyewe ukimwangalia afya yake iko na taswishi. My friend, yule mtu ambaye anaweza kukomboa Muluhya kwa karne huu ni Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia. Mambo ya Wetangula ameshinda hata kulipa bili ya hospitali ya mamake. Sasa atakusaidia na nini? Mtu mwenyewe ameshindwa kulipa bill. Gavana wa Trans Nzoia ndiye analipa bill ya hospitali. My friend, mimi ningependa kuambia jamii ya Western Region, hakuna jinsi naweza linganisha Natembeya na Mheshimiwa Wetangula. Hiyo ni kama giza na mchana. Haiwezekani. Wetangula ni scam. Wetangula hawezi saidia mtu wowote. Hawezi saidia mtu wowote. Angalia Wetangula. Wetangula hata Raila Odinga alipomwangalia Hali yake ya kisiasa, akaondolewa tu mara moja. James Orengo akachukua mali yake ya minority leader kule Senate kwa sababu hana value. So Mheshimiwa Governor Trans Nzoia ndio mkombozi ya jamii Western. Anazungumza masuala ya tatizo ya Mluya. Wetangula anazungumza tatizo lake binafsi na nyumba yake. So hizo ni vitu tofauti. Ukileta Musalia Mudavadi, Mudavadi mjengo wake ni siasa, hajawahi fanya kazi mahali popote. So Mudavadi yako kwa mjengo. Yeye mlirudia kumwambia left, ataenda left kwa sababu gani? Hana nia yoyote ya kusaidia jamii ya Western. So mimi nawaambia kwamba msupport kijana wetu Natembeya. Nikimalizia Bwana Spika, mtu anauliza swali rahisi, ati Kindiki akiresign tuchukue Gladys Wanga. Gladys Wanga ni governor anafanya PR Homa Bay. Ukiondoa deputy governor wake, Wanga hawezi leta na kura ya ward moja. Wanga ameshikiliwa na deputy wake Magwanga. Ukitoa Oyugi Magwanga hakuna Wanga Homa Bay. Wanga hata ward moja hawezi leta kura. Wanga ameshikiliwa na Magwanga, akashikiliwa na majority leader Richard Ouma Ogindo. Hao wengine wote Wanga ni PR tu. Wewe umesikia Wanga hata akishutumu deputy governor, anajua akishutumu Magwanga anapelekwa nyumbani mara moja. So Magwanga ndio governor. Ule ana act kama governor, hawezi fanya chochote. Huyu ni kama my friend. Nyinyi mnajua deputy governor. My friend, wale ni watu wanaosha vyombo kwa nyumba ya ODM. So wazidi kuosha vyombo kwa nyumba ya ODM.
Nataka niongee mambo ya Wetangula na Natembeya. Nataka niambie Waluya. Waluya na Mjaluo. Waluya na Mjaluo wanakuwa kitu kimoja. Si ni ukweli? Sasa Waluya sasa hivi mnanusa president, wengine wameanza kukuja kuwakoroga. Musupport Mudavadi na musupport Wetangula, ndio sisi Wajaluo tutakuja kuwasupport mkwe president. Msikuje kudanganywa pale Western ati Natembeya atakuja kwa president sasa hii. Hawezi. Msupport Mudavadi na Wetangula ndio mtakuja, Wajaluo watakuja kwa support. Sasa hii sisi tumekarangwa miaka mingi. Na tunaona nyinyi kama Western because nyinyi mnasemeje. Na si uongo. Sisi Wajaluo tutakuja kwa support. Sasa hii naona wengine wametumwa wakuja wakoroge ndio mugawane. Wajaluo wako na nyinyi. Msidanganywe na mtu yeyote. Ya mwisho nataka niongee mambo ya Gen Z hii ya kesho. Vijana wadogo wale wako Kenya saa hii, msidanganywe na mtu yeyote. Kesho muende kwa barabara. Kesho ni siku ya kazi, kazi inafungwa kesho. Kama unajua kuna kazi yako ya kufanya, enda kazi, ndio serikali iendelee. Kama unajua uko na biashara, kesho asubuhi fungua biashara yako. Kama unajua wewe ni mama wa saloon, funga saloon yako, watu wasone manywele. Hii mambo ya kesho kuwekwa tumbo kwa barabara, kesho utakutana na polisi. Kesho usijaribu. Msidanganywe na mtu yeyote. Mimi naongea kama Engineer Kevin na niko kwa serikali. Mimi nakupoint. Wale vijana wadogo wanadanganywa saa hii, wale wa university, wale wa technical college, wale watu hawana kazi. Kesho msijaribu kutoka nje na ati munaenda kufanya maandamano ya serikali.
Na waja graduate.
Serikali iko na mambo sambamba, watafanyia wananchi dhizia. Na msidanganywe na mtu yote. Mimi nataka nirudie tena. Vijana wadogo
Watoto wa malandlord.
msidanganywe na wanasiasa ati kesho mnaenda kwa barabara.
Watoto wa malandlord na malandladies wanapewa mpaka fare.
Msijaribu. Haya, asanteni.
Kidero. Nataka kuongea kwa jamii ya Waluya. Waluya tumetumika sana hii Kenya. Waluya tumegawanyishwa vikundi vikundi, ndio maana hatutawahi pata uongozi wa hii Kenya. It is high time Waluya mukuje nyuma ya leaders wenyu wawili, Wycliffe Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula. Mtu asipatie vijana pesa kukuja kukoroga kichwa ya vijana ati anasema ati yeye atakuja kuwania urais. Urais sio kuwania urais sio kazi rahisi. My friend, governor wa Trans Nzoia aitwa nani?
Anatembea.
Anatembea
Atakimbia, atakimbia.
atakimbia. We juzi juzi ndio umetoka county commissioner, umepata governor. Unataka urais kufanya nini? Raila ametafuta urais for 4 decades na hajaipata. Wewe umetoka County commissioner, umepata governor, unadhani utakuja ukusanye Waluhya.
Anang'eke ng'eke. Anang'eke ng'eke.
Utakimbizwa na Ruto atakuonyesha mapema. Na vijana tu, hii mambo ya handout tuachane nayo. Handout yenye mtu anawapatia, mnakuja hapa kutuambia ati mnatusi Raila juu ya anatembea.
Tunatusi Raila Amolo Odinga. Ati mnatusi Raila Amolo Odinga. Who are you? And who are you? And ng'eke ng'eke hapa.
Kwa vijana wenye kesho wanaenda maandamano, it is high time to style up vijana. Hata mimi ni kijana. Tumeandamana miaka mingi, tumepoteza maisha. It is high time right now to support the presidency of Dr. William Ruto.
Doctor.
Hatutafutie makazi, hatutafutie matenders. Hii mambo ya kudanganyana kila siku, tunapoteza maisha kila siku, hatutakubaliana nayo.
Na ukipea Ruto pressure atakupea pressure pia wewe.
Street zing'are. Nataka tuongelee mambo ya maGen Z. MaGen Z tumeamua kutokea juu ya wenzetu wenye wamekidnapiwa, na kitu wenye tunataka, hatutaki kuona wenzetu wakiendelea kukidnapiwa hivyo. Kasongo ni lazima Isaac, na akienda kuIsaac hatutaki kusikia stori zake juu mambo zake ameamua kutu nini kila siku. Yana mkangware anaenda anashika vijana, anawashika ngeta, na kitu wenye nataka nimwambie, ata Inzag kesho ni siku yake ya kuinzag. Kama sio hivyo ni kumvaa mpaka Inzag. Hatumunawo, hatutamunawo. Hautakuwa ukichapa vijana kwa rotejo kila siku na tena unawateka nyara. Kwa hivyo kuanzia kesho ni kufunga rotejo zote, kuanzia na Thika Road, kuanzia Mombasa Road mpaka siku yenye nani Kasongo atainzag, hatutamunawo.
Wenye aliibia baba kura
Na alafu kuna ng'ombe nimeona inatumika sana, inatumika na Kasongo. Kimani Ichung'wah, nitakuambia jaribu tena ufanye venye ulifanyanga ile maandamano ya last, venye ulifanya kupatia vijana magunzi mukuchu nyuma ya hema, ulikuwa unawapatia maganji nyuma ya hema. Tumechoka na hizo mambo za maganji nyuma ya hema. Sasa na nyinyi wenye mtatumiwa hivyo, mjue sasa this round tumejiamka maGen Z bado. Au maGen Z bonoko wenye wanapatiango nini mukuchu nyuma ya hema, ndawaambia mjue tumejihamu zaidi. Mtakuwa mkiinza na nani, mtakuwa mkiinza na Kasongo. Hatutakuwa tukiwa nao nyinyi wote, tutakuwa tukiwavaa vaa vaa kwa hiyo nini hapo kesho. Kama ni dimanga tunajua kuchukua. Wachaneni tuwaambie ukweli. Na hizo tear gas ziliundiwa sisi mpaka siku wenye wenzetu watatolewa, ndio tutasema vijana tusilale, maGen Z msilale, tuamkeni tupigane hii vita. Na wazazi wetu na wabega, hata nyinyi tokeeni, tuende na nyinyi hii vita pamoja mpaka Kasongo aizaga tumunawo.
Raila Amolo Odinga yake. Wacheni Raila Odinga, nyinyi watoto wa malandlord.
Yeye ni nani? Atumunawo mpaka aizaga. Na hizo mambo za muku Kimani Ichung'wah, wewe ng'ombe, hatutaki kuona ukiendelea kupatiana hiyo story.
Haya, huyu ni wa mwisho, alafu tunafunga.